Sherehe za Muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za Muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu kwa maono hayo. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu, hivyo ni muungano unaoishi ili kutimiza matakwa na malengo ya wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo basi, licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana, zimekuwepo pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati tofauti na kufanyiwa kazi kwa lengo la kuimarisha muungano. Napenda nisisitize kuwa changamoto hizo hazimaanishi kuwa muungano wetu sio imara au hauna manufaa kwa wananchi, la hasha. Jambo la kufurahisha ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikibainisha changamoto hizo na kufanya jitihada za dhati kabisa kwa pamoja kuzipatia ufumbuzi kwa wakati na kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Ninayo furaha kusema hapa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zimefanikiwa kutatua changamoto 15 zilizokuwa zinaukabili muungano wetu kati ya changamoto 25, na jitihada zinaendelea kufanyika ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizobakia.